Tuendelee sasa, tumalizie na Krismasi, tamaduni za mataifa. Nakwambia kwamba hiyo ni moja kati ya tamaduni za mataifa, kwamba unaenda kusherehekea sikukuu ambayo kwenye Biblia haimo, kwa sababu ulikuta kanisa lako akifanya hivyo hivyo, au kwa sababu ulikuta mama yako akifanya hivyo hivyo, au kwa sababu ulikuta baba yako akifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo na wewe unaenda kusherehekea kitu kama hicho. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwenye Yeremia 11:1 inakwambia neno hili ndio lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikilizeni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie Bwana Mungu wa Israeli Yahweh Hashem Yashai asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagizo haya niliyoamuru baba zenu siku ile mliotoka katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chumba, nikisema, itiini sauti yangu mkafanye sawasawa na yote maagizo, ndiyo mtakayokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kwa hiyo tunarudi kwenye Yeremia 10. Biblia inakwambia Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa. Unaona, msijifunze njia za mataifa, ikiwemo Krismasi. Krismasi ni njia za mataifa, kwa sababu wewe ulikuwa ukakuta babu zako na babu zako wanasherehekea Krismasi na wewe unaliunga humo humo. Sababu wewe ulikuwa ukakuta kanisa lako wanasherehekea Krismasi na wewe unaliunga humo humo. Kwa sababu wewe ulikuwa ukakuta kanisa lako linabatiza watoto wakiwa na mwezi mmoja na wewe unaliunga humo humo. Anakwambia wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za watu hao ni ubatili, maana mtu mmoja hukata mti mwituni. Kwa hiyo Biblia inakwambia mtu mmoja hukata mti mwituni, anasema kwamba huu ni mti wa Mkrismasi, kwamba Yesu alizaliwa kwenye mti wa chini ya mti wa Mkrismasi. Nani alikwambia? Kwa hiyo Biblia inakwambia hizo ni tamaduni za mataifa. Kitu chochote ambacho hakikuandikwa kwenye Biblia, hizo ni tamaduni za mataifa. Unaona? Haijalishi kwamba watu wangapi wanafanya hizo sherehe. Haijalishi kwamba dunia nzima wanasherehekea Krismasi, lakini hizo ni tamaduni za mataifa, kwa sababu Krismasi haipo kwenye Biblia. Nifungulie kifungu kinachoonyesha Krismasi itakuwa tarehe 25 au kifungu kinachoelekea elekea. Kwa hiyo Biblia inakwambia tamaduni za mataifa ni kwamba wanakata mti, wanauweka, alafu wanasema huyu ni Mama Maria akuombee. Toka uanze kuomba kwa Mama Maria umeshawahi kujibiwa lini? Afadhali mimi niko nafundisha hapo uache uzinzi kwa sababu utakufa. Vitu vinavyoonekana. Uache kutoa mimba kwa sababu utakufa. Unaona? Mimi siko hapo kufundisha kwamba Mama Maria akuombee, unaona? Mimi siko kufundisha hapa Mama Maria akuombee, Yesu akuombee. Kwani yule Yesu alikuwa ni Mswahili mpaka unampa jina la Kiswahili? Kwa hiyo Biblia inakwambia yote haya ni tamaduni za mataifa. Kwamba mataifa wao wanakata mti, wanatengeneza mti wa Mkrismasi. Tena Biblia inaendelea kukuchimbulia, anakwambia maana desturi za mataifa hao ni ubatili. Wanakwambia maana mtu mmoja ukata mti mwituni, mti wa Mkrismasi. Anakwambia kazi ya mikono ya fundi wa nyundo. Anakwambia huupamba kwa fedha. Ukienda kule Vatican ndio wanachofanya. Wanakata mti likubwa la Mkrismasi, wanaliweka pale katikati ya kanisa. Kila mtu anaanza kuangalia, anaabudu, anasema Mama Maria utuombee. Mama Maria akuombei na utazidi kuwa maskini hivyo hivyo kama ulivyo. Mama Maria akuombei na ugonjwa ulionao hauponi. Unaona? Mama Maria alikufa miaka 2000 iliyopita, unamuomba wa nini? Wanakuambia kwamba Mama Maria amekaa mkono wa kulia wa Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu gani? Fungu gani? Mama Maria hajakaa mkono wa kuume wa Yesu. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, tena kuna Mama Maria. Unaona, hizo zinaitwa ni tamaduni za mataifa. Watu wanakuambia eti kwamba kanisa Katoliki ni kanisa kubwa sana lina hakuna kitu cha kubwa. Wanakuambia tamaduni za mataifa ni wanakata miti. Wanakuambia kwamba huyu ni Yesu, unatakiwa mkisi miguuni. Kama wanakuambia hii ni Krismasi, Yesu amezaliwa kwa Krismasi, hamuoni aibu? Watu wazima, mtu na miaka 30 unadanganywa kitu cha kitoto kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Yesu alizaliwa kwenye winter. Kama wewe unamuomba mama, si bora uache kwenda kanisani? Eh? Kama wewe ukimuomba Mama Maria ndio, sio kwamba kanisa Katoliki ndio waongo peke yao. Wazungu wote ni waongo, watoto wa Esau. Wamekuletea sijui siku ya Valentine, wamekuletea sijui siku ya birthday, Krismasi, birthday, Mama Maria, sijui nani, siku ya wapendanao wanakwambia sijui yule father nani wa Mkatoliki yule, siku ya wapendanao sijui alimponya nani. Yote huo ni ujinga. Ndio hiyo tunaita Saturnalia. Yeah? Ukienda huko kwa Walatino Amerika utasikia Saturnalia. Ukienda huko kwa Malatini Amerika utasikia Saturnalia. Saturnalia nani? Eh? Saturnalia the god of fertility. Valentine Day, yani Waafrika ndio washaoza. Unajua Valentine Day, unajua unaabudu nini ndugu yangu? Wewe Mnyakyusa mwenzangu, Valentine Day wewe inakuhusu nini? Eh? Mnyakyusa mwenzangu, wewe siku ya kuzaliwa inakuhusu nini? Yaani siku ya kuzaliwa unakata keki, misho mchomane visu. Umeshikia bonge la kisu unakata keki ya siku ya kuzaliwa. Unajua siku ya kuzaliwa zilitokea wapi? Eh? Ndio tuangalie Saturnalia hapa. Unaona Saturnalia? Saturnalia ndio kwa Krismasi ilikotokea. Wanasema kwamba Saturnalia au Krismasi, anakuambia Saturnalia au Krismasi huwa inafanyika Disemba, ambao zilikuwa ni tamaduni za utawala wa Roma. Wanakuambia kwamba kwenye hiyo Saturnalia walikuwa wanaabudu mungu wa kilimo. Unaona? Wanakuambia Saturnalia ndio chanzo cha utamaduni unaoitwa Krismasi. Hilo ndo chimbuko la Krismasi, limetokana na vitu vinaitwa Saturnalia. Ukienda kwa Malatini Amerika, wao ndio hawataki kuelewa kabisa, wao ni Saturnalia, Saturnalia na wao. Lakini sifa na utukufu ziende kwa Yahweh Hashem ya Washai, kwa sababu huu mwaka hawajaweza kusherehekea Saturnalia kwa sababu ya coronavirus. Unaona, ukienda huko Ulaya hawajaweza kusherehekea Saturnalia kwa sababu ya coronavirus. Na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu watu wamezoea kuabudu hii miungu ya kipagani na hawataki kusikia. Sasa Mungu wa Israeli ambaye ni Yahweh Hashem wa Washai walivyoona hivyo akawaletea kitu kinaitwa coronavirus. Huko Ulaya sasa hivi wamefungiwa miji, hawawezi kwenda kwenye Saturnalia. Hawawezi kwenda kusherehekea haya mautamaduni ya kipagani, mautamaduni ya Rumi. Warumi ndio wamewaletea mautamaduni, sijui Easter Bunny. Wanakuambia kwamba siku ya sikukuu, sijui sungura alitaga mayai. Siku ya Easter sungura alitaga mayai. Wanakuambia kwamba Easter utaikuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwamba hiyo ndio Pasaka. Wapi wewe? Kwani Pasaka inaanza kitabu cha Matendo ya Mitume? Pasaka inaanza wana wa Israeli kutoka Misri, ambayo inakuwa mwezi wa 3 si wa 4. Haya matamaduni yote, Saturnalia, Pasaka na tamaduni nyingine za mataifa. Kwa hiyo turudi kwenye kitabu cha Yeremia 10, anakuambia huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo usitikisike. Kwa hiyo wanachukua kamti wanakatengeneza kwa misumari, wanakakaza kwa nyundo, Alafu wanakuambia huu ni mti ambao utaleta ubarikio, huu ni mti ambao unatakiwa uabudu. Unaona? Wanakuambia huyu ndio Mungu ambaye tunamwabudu sisi huku. Wanachonga mti alafu wanakuambia hii haina madhara, wewe abudu tu. Kwa nini waabudu kama haina, kwa nini iwekwe kama haina madhara? Wanakuambia mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani. Wanakuambia hawasemi, hawana budi kuchukuliwa kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Unaona? Kwa hiyo hapa tuko tunaongelea miungu ya mataifa, tuko tunaongelea tamaduni za mataifa, na moja ikiwemo inaitwa Saturnalia, au kwa maana nyingine tunaita Krismasi, Saturnalia. Unaona? Miungu ya mataifa, au tunasema ni tamaduni za mataifa. Kwa hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 nakwambia usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo hii inaenda kuhusiana na kuabudu miungu. Unajichongea kama mti kama Krismasi, unakaweka pale mlangoni. Unajichukulia mti wa mtende, unasema kwamba Mungu atakubariki kupitia mti wa mtende. Unaona? Unajichongea kama Mama Maria ambako kanakuombea kanalia pale. Unajichongea Yesu alafu unambusu miguuni. Hizo zote ni tamaduni za wanadamu, na Mungu anasema Mungu ana wivu na hilo swala. Unaona? Unasema kwamba sisi tunaabudu, lakini tunajua mioyoni mwenu tunaabudu nini. Japokuwa tumechonga sanamu ya kuchonga hii, lakini mioyoni mwetu tunajua tunaabudu nini. Hao ni Wakatoliki. Anakuambia kwamba amechonga kamti, lakini kale kamti kanamwakilisha Yesu. Kwa hiyo moyoni mwake yeye anajua anachokiabudu. Unaona? Biblia inakwambia usifanye hivyo. Hizo ni tamaduni za mataifa. Unakuta mtu jana amebeba bonge la mti wa Mkrismasi, mwishoni kuchome machoni. Beba bonge la mti wa Mkrismasi umeweka pale, mwishoni kuchome machoni. Unajua hata Krismasi imeanzia wapi wewe? Unaona? Hizo zote ni tamaduni za mataifa. Ukijumuisha na watu wenzetu hao Waislamu, Idi sijui nini, unaenda kuabudu huko Maka, unaabudu nini hujui. Kwanza nyinyi mnaenda kuabudu Maka, nyinyi mmeshiba tu nyinyi. Nadhani ukiwa una hela utaenda Maka wewe kuabudu. Unaona, unaenda kuzunguka jiwe lile linaitwa Kaaba Stone. Unajua Kaaba Stone imetokea wapi wewe? Unapokuwa unafanya mambo at least ufuatilie ujue hiki kitu kimetokea wapi. Je, ulikuwa unajua kwamba Ukatoliki na Uislamu ni dini moja? Na maana ya Katoliki imetokea kwenye Kilatini na maanisha Catholicus, ikimaanisha universal. Dini universal ina matawi yake ikiwemo Uislamu. Uislamu tawi la Katoliki, Walokole tawi la Katoliki. Ndio maana Krismasi wanaabudu siku moja. Hajawahi hata kuuliza hii Krismasi imetoka wapi. Easter wanaabudu siku moja, hawajawahi kuuliza hii Easter imetoka wapi. Alafu wanakuambia sisi sio Wakatoliki bwana. Wewe sio Mkatoliki kwa mdomoni, lakini matendo yako yanaonyesha wewe ni Mkatoliki. Unaona? Wanakuambia kwamba bwana, sisi tunaabudu mwandamo, tunafuata mwandamo wa mwezi. Imeandikwa wapi kwenye Biblia unatakiwa ufuate mwandamo wa mwezi? Unafuata mwandamo wa mwezi kwenda wapi? Mwezi umewekwa ili wewe ujue leo ni siku gani, sio kuabudu mwezi. Mungu hajaumba hivi vitu vizuri kama mwezi na jua ili wewe uviabudu. Kwa mfano kama Sunday inamaanisha unaabudu jua. Saturday, Saturn day, siku ya shetani. Na Wasabato hapo wamekung'ang'ania na kwambia siku ya Bwana ni Jumamosi. Wewe umejuaje? Kwa nini sio Jumatatu? Wewe unajuaje? Kwa Sabato wamekuja wameng'ang'ania kila msabato akifungua Biblia anachoongelea ni siku ya Bwana ni Jumamosi. Kila msabato, kila mlokole akifungua Biblia anachokuongelea, Bwana umeokoka. Unasubiria nini kuokoka? Nani amekwambia unaokoka sasa hivi? Wewe mwenyewe unayo niambia nimeokoka, umetoka kuzini au umetoka kutamani mali ya mwenzako au umetoka kusema uongo, alafu uko unaniambia umeokoka bwana. Unaona? Msabato naye akifungua Biblia anakuambia umesali siku ya Sabato bwana. Unaona? Kila mtu anavutia kwake. Mkatoliki naye akifungua Biblia anakuambia umemuomba Mama Maria. Hiyo inaitwa ni tamaduni za mataifa. Unaona? Hasa kwa Sabato wanakuambia siku ya Bwana ni Jumamosi, tumekubali siku ya Bwana ni Jumamosi. Umejuaje? Hauelewi. Siku ya Bwana ni Jumamosi, nani alikwambia? Reference gani zinaongelea kwamba siku ya Bwana ni Jumamosi au siku ya Bwana ni Jumapili? Haujui. Siku ya Bwana ni Jumamosi, kwa nini isiwe Jumatatu au Jumanne? Kwa hiyo hizi zote zinaitwa ni tamaduni za mataifa. Kwa nini siku ya Bwana iwe Jumamosi? Na utajuaje kwamba leo ni Jumamosi usipokuwa na kalenda? Kalenda ikichanganywa Jumatatu ikawa Jumamosi, ukiangalia kalenda si unasali pale pale. Kwa hiyo hizi zinaitwa ni tamaduni za mataifa ambazo hazina maana yoyote. Wako hapo wamekaa wanakutishia usiposali sijui unaenda kuzimu na ungua milele, hamna kitu. Ukweli tu ni mmoja kwamba Mungu anashughulika na wana wa Israeli, ndo hawa aliwapa ile kweli yote, aliwapa ile kuabudu katika haki na kweli, na ndio hawa watakaourithi ufalme wa mbinguni na mataifa mengine watakuwa chini yao. Kwamba Mungu anashughulika na mataifa, sio dhehebu, mataifa ya watu, mtengamano wa mataifa. Kwamba wanakuambia kwamba Yesu alikuja kufa ili watu wote tuwe kikundi kimoja. Yesu alikuja kufa si watu wote tuwe kikundi kimoja. Yesu alikuja kufa ili kuleta mtengamano. Wana kila wanachofundisha kanisani ni kinyume na ukweli. Na kila walichokufundisha kanisani ni kinyume na ukweli. Wanakuambia kwamba Yesu amekuja kufa ili watu wote waje wawe sawa, wawe kitu kimoja. Unaona, Yesu amekuja kufa ili kuwaleta watu wote mahala pamoja. Huo ni uongo. Yesu amekuja kufa ili kuleta upanga duniani, inamaanisha mtengano, mtengamano wa mataifa, sio mtangamano wa mataifa. Maana mtangamano wa mataifa unaleta kitu kinaita the new world order. Unaona, mtangamano wa mataifa unaleta kitu kinaita the new world order, kwamba mataifa wanakuja katika mwamvuli wote mmoja, wanaanzisha dunia inaitwa kwa mfano kama watu wa UN. Kwa mfano ukienda kusoma kitabu cha Mika, Biblia inakwambia kwamba kwenye ufalme wa mbinguni kila mtu ataishi kwenye nchi yake. Huo ndio mtengamano ambao unaletwa na Biblia. Kama mzungu ni mzungu kwa sababu ni mzungu, Mwafrika ni Mwafrika kwa sababu ni mzungu, Mwarabu ni Mwarabu kwa sababu ni Mwarabu. Hakuna mchangamano kati ya Mwarabu na Mwafrika. Hakuna mfanano kati ya Mwarabu na Mwafrika. Hata ukiangalia kwa common sense kama Mwarabu na Mwafrika hawafanani katika kuongea, katika utendaji, katika kutafsiri mambo. Lakini dini inakwambia wote tukae kwenye mwamvuli mmoja. Hapo ndipo mwanzo wa uovu unapoanza. Ndio maana Mungu kule kwenye mnara wa Babeli, mataifa walipokuwa wanataka kuja kuwa pamoja katika mwamvuli mmoja, Mungu aliwatawanya akawasambaratisha kwa lugha. Lakini huo mnara wa Babeli umekuja kwa jinsi ya dini. Wanakuambia kwamba tuwe kitu kimoja, hasa hawa Wakatoliki hawa, tuwe kitu kimoja, tuwe dini moja. Wakatoliki wanawaambia madhehebu mengine, watoto wetu rudini nyumbani, tuwe kitu kimoja. Unaona? Lakini Biblia inaleta mtengano. Biblia inahubiri kuhusiana na kuanguka na kunyanyuka kwa mataifa. Biblia inahubiri kuhusiana na vita, magonjwa, njaa. Kwa mfano kama gonjwa la coronavirus imeifanya dunia ikapoa, hakuna tena Krismasi, hakuna mwaka mpya.
Na sidhani kama Easter itakuwepo.